Lipa kodi ni kitendo cha uzalendo. Lipa kodi yako, changia maendeleo, ni kwa ajili yako. Lijenge taifa lako, mimi nawe tuone fahari kulipa kodi kwa hiari. Tulijenge taifa kwa pamoja, tusonge mbele, tusirudi nyuma. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa, tusaidiane. Tanzania yetu tunaijenga wenyewe. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa, tusaidiane. Tanzania yetu tunaijenga wenyewe. Lipa kodi yako mzalendo Mtanzania, TRA, kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. TRA, lipa kodi yako mzalendo Mtanzania, TRA, kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Ukikwepa kodi unahujumu uchumi wa taifa lako. Lipa kodi, ni wajibu wa kila raia kuwa mzalendo. Serikali na miradi mingi, bila mapato hatujengi taifa. Kufika hapa paka uchumi wakati, ni kodi yako imejenga taifa. Kodi ndiyo roho na uhai kwa serikali yeyote, huwezesha serikali kutekeleza majukumu yake. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa.
Mara nyingi mmekuwa mkiona tunatoa taarifa mbalimbali na tunatoa taarifa mbalimbali kwa msingi kwamba sisi tunafanya kazi kwa niaba ya Watanzania, na ili nchi yetu ya Tanzania iweze kupiga hatua kimaendeleo ni lazima tukusanye kodi. Kodi ndiyo inayopelekea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kutoa huduma kwa wananchi wake. Mtaona mabarabara yanayojengwa, huduma za afya, lakini siku hizi mnaona usafiri wa anga umeimarika. Yote hii ni kwa sababu ya kodi yenu mnayoitoa kwa taifa letu na ambayo inasukuma maendeleo ya taifa letu. Mwaka huu wa fedha tuna malengo yetu kama taifa ya kukusanya kodi ya kufikia kiasi cha trilioni 23, na tumezigawa kwa kila kota, kila robo mwaka. Kwa hiyo mwaka huu tulikuwa na lengo, kota ya kwanza tulikuwa na lengo la kukusanya trilioni 5.978, lakini tumekusanya trilioni 5.923, ambapo ni ufanisi wa asilimia 99.1. Tunawapongeza sana sana walipa kodi wetu. Ninyi ndio mmechangia kiasi hiki, na Buguruni, ili tawi la Buguruni mna mchango mkubwa sana, na ndio maana nimeamua kuja nisherekee siku ya leo na ninyi, ambayo ni siku ya kukutana na nanyi ndugu zangu. Kwa sababu siku ya leo ni siku muhimu, nisingependa nizungumze mambo mengi kwa sababu nataka nisikilize kutoka kwenu. Make sisi mkitupa nafasi huwa tunapenda kuzungumza sana, lakini nisisitize mambo machache machache sana ambayo ni lazima ili tuende vizuri, kwa sababu lengo letu ni kutaka kuwahudumia kwa ufanisi na kwa wakati. Na ndio maana hapa tumeshabaini kwamba kuna wateja wengi sana, walipa kodi wengi wanahudumiwa hapa. Kwa maana hiyo tumeamua kuwa na vituo vingine vya ziada viwili. Tutafungua ofisi ndogo ambayo itatoa huduma kama zinazotolewa hapa kule Tabata, na nyingine ya pili Gongo la Mboto. Na hizo ofisi zitakuwa operational, zitaanza kufanya kazi Novemba, katikati ya Novemba zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo wale watu walio pembezoni hawatahitaji kuja hapa. Hii yote ni dhana yetu ya kuhakikisha kwamba Tunasogeza huduma za TRA kwa wananchi bila usumbufu. Lakini mtabaini kwa sasa hivi shughuli nyingi sana za kwenu, returns mbalimbali zinahudumiwa kupitia mifumo. Hapa katikati tulikuwa na changamoto ya mifumo na tunaendelea kuboresha mifumo kwa sababu tunahama kutoka kwenye mifumo ya zamani kwenda kwenye mifumo mipya. Kwa hiyo mtaona baadhi ya applications ambazo mnazitumia, zingine zinafanya vizuri, zingine zinakuwa na changamoto, lakini yote hiyo ni kutaka kuhama kutoka kwenye mifumo ya zamani twende kwenye mifumo mipya ambayo itaweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Niwaombe ndugu zangu, ili tuende vizuri, nisisitize tu kila mmoja wenu na kila wakati wale wanaostahili kuwa na mashine za EFD, tafadhali hakikisha unakuwa na mashine sahihi ya EFD na uitumie kutoa stakabadhi au receipt kadiri unavyofanya mauzo. Unapofanya hivyo unapunguza utunzaji wa kumbukumbu, unaimarisha utunzaji wa kumbukumbu zako ambazo wataalamu wetu wanapokuwa na kumbukumbu sahihi, basi ulipaji wa kodi unakuwa ni rahisi kwako. Lakini lingine la pili, niseme kwamba ni vizuri muhakikishe muda unapofika kila mmoja wenu awasilishe ritani zake kwa wakati, lipeni kodi kwa wakati, kwa sababu huduma za nchi zinaenda kwa wakati pia. Kwa sababu leo ni siku ya kuwasikiliza, ningependa sana niishie hapa, niwashukuru sana, lakini niwasisitizie jambo moja la msingi kwamba TRA tumejipanga kuwahudumia vizuri kuliko jana na kuliko leo. Pamoja tunajenga taifa letu. Asanteni sana kwa.
Sasa huu ndio wakati mwafaka wa kukata keki. Ninaomba sasa wale wawakilishi wa wateja wetu, walipa kodi wetu wanastahili huduma bora, na hivyo keki inakatwa kuashiria kwamba huduma bora kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania inatolewa. Asante. Haya, inarudiwa tena kukata vipande vidogo vidogo kwa ajili ya wateja wetu waweze kula keki pamoja na kamishna mkuu.
Kulipa kodi ni kitendo cha uzalendo. Lipa kodi yako, changia maendeleo, ni kwa ajili yako. Lijenge taifa lako, mimi nawe tuone fahari kulipa kodi kwa hiari. Tulijenge taifa kwa pamoja, tusonge mbele, tusirudi nyuma. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa, tusaidiane. Tanzania yetu tunaijenga wenyewe. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa, tusaidiane. Tanzania yetu tunaijenga wenyewe. Lipa kodi yako mzalendo Mtanzania, TRA, kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. TRA, lipa kodi yako mzalendo Mtanzania, TRA, kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Ukikwepa kodi unahujumu uchumi wa taifa lako. Lipa kodi, ni wajibu wa kila raia kuwa mzalendo. Serikali na miradi mingi, bila mapato hatujengi taifa. Kufika hapa paka uchumi wa kati, ni kodi yako imejenga taifa. Kodi ndiyo roho na uhai kwa serikali yeyote, huwezesha serikali kutekeleza majukumu yake. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa, tusaidiane. Tanzania yetu tunaijenga wenyewe. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa, tusaidiane. Tanzania yetu tunaijenga Yako mzalendo Mtanzania. TRA, kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. TRA, lipa kodi yako mzalendo Mtanzania. TRA, kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Lipa kodi yako, lipa kodi. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inawakumbusha wauzaji kutoa risiti na wanunuzi kudai risiti. Kulipa kodi na kusaidia kodi kulipwa ni wajibu wa msingi wa kila raia. TRA, pamoja tunajenga taifa letu. TRA,